Na kwenye baraza kama hili tulikuwa tumekuomba kutokana kwa sababu hizi fedha zote ni 10% ya mapato yetu na zilikuwa zinakusanywa na kukopeshwa na kurejeshwa, bado ni 10% ile ile ya marejesho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipokuomba hapa wakati ule ukamwomba mkaguzi kwamba kutokana na kwamba wameonyesha nia njema ya kulipa, hebu na ifutwe, waandikiwe barua ya kufuta hilo deni. Na ninashukuru Mkuu wa Mkoa, ukurasa wa 12 hoja namba 3 inasema madeni ya nyuma mfuko wa wanawake. Lakini kwenye majibu agizo limetekelezeka, halmashauri imepokea barua ya tarehe 19 ya ufutaji wa malimbikizo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tumeweza kusamehewa kwa barua kufuta madeni yale ya nyuma, na ulitusaidia kwa namna hiyo baada ya kuonekana kwamba tunalipa kwa nidhamu, kwa hiyo tukaambiwa tufute na barua imeletwa kufutwa. Hili kwa nini liendelee kuwa deni?
Nimeingia mimi nimekopesha shilingi milioni 848.5 2021. Wamekwisha rejesha shilingi milioni 500.728. Zinaisha mwezi Oktoba mwaka huu, ziko ndani ya mwaka. Kwa hizi za mwaka 18 19, kwa sababu hapo ilichojua ni 18 19 19 20 kwa pamoja, hiyo miaka miwili ilikuwa na milioni 833 na tumekwisha rejesha milioni 768, zimebaki milioni 64 ambazo ndo tunahangaika nazo.
Kuangalia wakati wa kuangalia ile madeni ya ujumla ya akaunti ya mama yalikuwa nataka jumlisha na wale wakandarasi, ukijumlisha na hili hapa jumla yake ndio alikuwa nafika milioni 600 na ile kula alitusomea 400 na unajumlisha na hii 115 600 na ndio zilikuwa hizo kwa ujumla wake, na ni marejesho ambayo yalikuwa yanafanyika kuanzia kipindi cha nyuma. Sasa wakati akaunti imetolewa maelekezo ya serikali ya kuanzisha akaunti mpya zile za mfuko wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, ili tuweze kuanza fresh kule huku kwenye deposit hii hela ikawa tayari ilishatumika kipindi kile. Kwa hiyo kule tukaanza vizuri kwa maana ya kuanza kupeleka hela zile zinakuwa zinazunguka mle mle zinatumika kule kule. Hoja ya Mheshimiwa Diwani pale ni kwamba wakati akaunti inaanzishwa ikawa inaonekana kwamba sasa hapa kuna changamoto hii. Kwa nini sasa tukaendelea na lile deni ambalo tayari huku inaonekana kulikuwa na maelekezo kwamba ya kuanza upya ili control iweze kuwa nzuri.
La kwanza, ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mnapaswa kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kutanua wigo wa ukusanyaji wa mapato na kufanya tathmini ya vyanzo mnavyovikusanya kwa sasa. Hadi kufikia tarehe 10 Juni mlikuwa mmefikia asilimia 88.31 ya lengo ya mwaka ambalo unatakiwa mkusanya bilioni 5 milioni 306 laki 259 elfu. Kwa hiyo kwa asilimia 88 mmefanya vizuri, lakini ningeomba tupambane tufike asilimia 100. Hilo ndio lengo letu tunalolihitaji. Asilimia 100 ndio mpango wa mkoa na sio vinginevyo. Kwa hiyo tujitahidi, sasa hivi watu wameanza kuvuna viazi, tukimbizane kuhakikisha kwamba tunakusanya kodi ya kutosha na kufikia asilimia 100. Lakini pia utengaji na upelekaji wa asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tunajua mnaenda vizuri na tunaweka msisitizo kwenye hapo. Tupeleke, lakini pia tuombe marejesho. Lakini pia utengaji wa asilimia 40 kwenye miradi ya maendeleo. Ni vyema tusio tunadaiwa deni, tupeleke hela zote zile asilimia 40. Lakini nachoamini kwenye wilaya yetu hii tunafanya vizuri kwenye kupeleka asilimia 40. Lakini pia ufungaji wa hoja za ukaguzi wa CAG, ningeomba sana, kwanza tumefanya vizuri, lazima tujipongeze sana halmashauri ya Rungwe. Imefanya vizuri sana. Lakini pia tupambane kuto kuzalisha hoja zingine mpya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.